Kwetu ni wapi?
Sasa Baba Debora, tuende tu hapo Moshi. Moshi ni karibu kutoka hapa.
Moshi, yani kila mwaka tu tunaenda kwenu, kila mwaka tu tunaenda kwenu. Nobigambira uwe. Oh wow. Baby, see, you see that?
Yeah, I see.
And you remember on December we have a trip, eh?
Yeah, I remember.
But I think it's gonna change.
What changed, babe?
We don't go Paris.
Why?
I think it's changed. Look at this, eh? We shall go Zanzibar.
No, baby, let us go Paris.
Oh, wow. Babe, look at this place. Beautiful place.
I know it's beautiful, of course, but I think Paris is the most than this.
I know, but I think this Zanzibar is beautiful more than we can get a new exposure.
No, baby. No.
You know what, babe? Listen to me. This Zanzibar, look, it's beautiful, eh? Beautiful hotel. You see? I think we're gonna go Zanzibar.
No, baby, Paris is the most more beautiful than this.
You love Paris. But I think for this December we go to Zanzibar.
Okay, it's fine.
Mama D,
Baba Debo, niambie.
nafikiri unalikumbuka swala letu mwezi wa 12 tunaenda Bukoba kutembelea Nyaruju.
Bukoba kufanyaje tena Baba Debora?
Yaani kwamba wewe hujui umeolewa wapi unapouliza hii, yani kwamba hujui umeolewa wapi. Mimi kwetu ni wapi?
Sasa Baba Debora, tuende tu hapo Moshi. Moshi ni karibu kutoka hapa.
Moshi, yani kila mwaka tu tunaenda kwenu, kila mwaka tu tunaenda kwenu. Nobigambira uwe ebyo.
Ngachoka kabisa. Kwa hiyo Baba Debo, kwa hiyo tutabebana na watoto au tunaenda nao Bukoba kwenye basi au tunapakia ndege?
Sasa si ndo kwao? Maenda masuala ya ndege tena hapa. Tunapanda basi mpaka Bukoba. Si ndo kwao watoto wakamuone babu bibi, wakazitembelee Nyaruju tupate baraka turudi nazo da.
Sasa tunaendaje na watoto vile kwenye basi mume wangu? Bukoba ni mbali sana.
Masuala ya umbali yanakuhusu nini? Wewe ndo dereva, wewe ndo unaendesha. Umbali mwachie dereva anayeendesha basi lile.
Ui, yani unanichosha kabisa. Yani hela hata ya ndege una wanaume wenzako wana hela ya ndege, alafu unataka utubebe na watoto kukutu kukutu tunaenda mpaka kwa Bukoba.
Mama D, unaanza kuchokonoa uchumi wangu eh?
Ui, yani ngachoka kabisa, ngacho kuwe mapeta po.
Utangambire.
Twende Bukoba ngile na wana kabisa kukutu kukutu twenda Bukoba ngienda po. Siendi bana.
Kwa hili kabila nilikatazwa kabisa, sijui ilikuwaje. Nakwambia tunaenda Bukoba kutembelea Nyaruju mwezi wa 12. Ole wako sasa upinge hiyo kauli kutoka kwa mwanaume mimi. Labda kama mimi sio biabato.
Siendi, yani siwezi kubebana na watoto peke yangu na nateseka kunyonyesha, kubembeleza kwenye gari, alafu naenda safari ya muda mrefu hivyo kufanyaje?
Utangambire hivyo, wewe anza kuandaa mikate ya kuwapelekea watu wa Bukoba.